Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Kafirun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema katika hadithi, man dawama ala qiraatiha Suratul Kafirun waqti tulu'i shamsi wa ghurubiha amina minashirki. Mtume anasema man dawama ala qiraatiha Suratul Kafirun, mtu atakayedumu kuisoma hii Suratul Kafirun wakati tului shamsi, wakati ule wa kuchomoza jua pale asubuhi, wa ghurubiha, na wakati wa kuzama jua, yani linapochomoza jua asubuhi ukawa unaisoma hii qul ya ayyuhal kafirun kila siku mara moja moja, na linapozama jua ukawa unaisoma hii qul ya ayyuhal kafirun kila siku mara moja moja, asubuhi mara moja na jioni mara moja. Basi Mtume anasema amina minashirki, Allah atakupa amani na ushirikina. Washirikina hawatoweza kukuona na wewe hatoweza mtu yoyote kukuingiza katika ushirikina utakapokuwa unadumu kuisoma hii Suratul Kafirun. Narudia tena hadithi ya Mtume inasema man dawama ala qiraatiha, mtu atakayedumu kuisoma hii Suratul Kafirun wakati tului shamsi, wakati wa kuchomoza kwa jua, wa ghurubiha, na linapozama jua, basi amina minashirki, mtu huyo atapata amani na ushirikina. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina kupitia hii Suratul Kafirun. Na haya yote ndiyo yanayopatikana katika channel yetu hii pendwa kabisa, ambayo inatoa mambo adimu kabisa. Kila siku asubuhi unapoamka, dumu kusoma na qul ya ayyuhal kafiruni. Mwenyezi Mungu atakupa fadhila hizo na atakuepusha na ushirikina. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri. Haya tunayoyafundisha tuwe ni wenye kuyafuata, na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Tukutane katika pati nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.